Boxing nilianza mwaka 2012 rasmi kabisa katika professional boxing. Cheza mapambano mpaka sasa 16, nimepoteza mawili na moja nimedraw, mengine yote nimeshinda. Moja nilopoteza nilicheza na Cosmas Cheka Diamond Jubilee, nilipoteza kwa pointi. Ya pili nilicheza nchini Switzerland nikapoteza pia kwa pointi. Ya tatu nilidraw ambao nilocheza na Jonas Segu, mengine yote nimeshinda, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi, kwanza kabisa nilimtanguliza Mungu mbele kuelekea katika maandalizi yangu. Kiukweli nilifanya sana mazoezi fight, fanya mazoezi na ndio maana mpaka siku ya game nilikuwa fit kama chuma, kuanzia miguu, tumbo, mikono. Yaani nilikuwa vizuri kwamba hata kama ningepewa hata Manny Pacquiao naamini kazi ingekuwa nzuri. Kwa hiyo sishangai kwa ushindi ambao nilioupata, ila kwamba ndio tayari ishatokea ni mchezo, lakini kwamba tupo pamoja kwa sababu ishatokea. Ngumi haina ujanja ambao alikutana nao Mohamed Rashid Matumla. Ili hata kama bahati mbaya ningekutana nao mimi, lazima tu ningekaa na angetokea kwa bahati mbaya kama alomtokea. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea sana ulimwenguni katika tasnia yetu ya boxing. Kweli kwamba mimi ninachezea super lightweight, yani ni kilo 63.5, na Mohamed Matumla yeye huwa kashazoea kucheza kilo 60 mpaka 61. Kwa hiyo hapo ilitakiwa yeye apande kilo moja na mimi nishuke kilo moja. Kupanda kilo si kazi, ila kazi kushuka kilo. Kwa hiyo mtu anayepanda kilo anafanya mazoezi makali na anakula chochote kile ambacho anajisikia, lakini unapokuwa unakata weight unakuta unafanya mazoezi makali alafu tofauti na ule mtu ambaye anayepanda uzito. Kwa hiyo niliweza kweli kubalance vyakula hivi na kufanya mazoezi makali mpaka nikaweza kuipata ile weight ambayo tulikubaliana na tuweka mkataba kwamba tutachezea kilo 62 net. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 4 tulipopima ile mwezi wa pili nikapata kilo 62 net na yeye akapata kilo 62 net. Kwanza kabisa nashukuru ndugu zangu wale ambao walikuwa wanaescort kama nikiwa nakimbia, kwa sababu nilikuwa nakimbia kutoka Mabibo mpaka Kibaha, kwa naenda na kurudi huku na escort nyuma. Nashukuru sana marafiki zangu kuweza kuniescort na kunipa support. Namshukuru pia mchezaji wa Simba B ambaye ni yupo pale pale mtaani kwangu anaitwa James Kigwasu kuweza kunipeleka beach, Coco Beach, kunafanya mazoezi takribani masaa 4 beach kwenye mchanga. Pia namshukuru kocha wangu Ramaja, Ramadhani Wadi, Rajabu Ngemba na timu yangu yote kwa kunisimamia katika maandalizi haya. Kikweli mechi hii nimefanya sana mazoezi, nashukuru Mwenyezi Mungu na ndio maana hata kazi ilikuwa nzuri. Hakuna mtu ambaye anayefanya mazoezi labda kwa ajili ya kupoteza. Kila mtu anafanya mazoezi kwa ajili ya ushindi. Hakuna mtu ambaye anataka ushindi kubabaisha au kubahatisha. Kila mtu ambaye anapanda ulingoni kwa sababu vita, na mchezo huu kama nilivyosema ni mchezo mgumu. Na pointi yenyewe ipo kichwani, usoni, hamna pointi ya kifuani wala tumboni. Kwa hiyo pale unapokuwa unapiga kichwa, pale ndo unapopata pointi na ndipo pale unapoweka mazingira yako mazuri ya kuscore kila round. Kwa hiyo nilikuwa vizuri kimazoezi na nilitrain vizuri. Kikweli nilitrain kwanza punch na kweli vile nilivyotrain kweli vimeonekana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile naweza nikazungumza hapa tena kwa kusema kweli kwamba hata kama mtu yoyote ambaye atakayesikia, atakayeona, nataka niongee kitu cha ukweli. Huu mchezo wa boxing au vipi bwana, pale walikuwa wapigani nguruwe wala pale walikuwa wapigani kondoo. Pale tukwenda kupigana vichwa. Pale tumeteni mikono kwa ajili ya kupigana ngumi. Sikuona kwamba labda yeye alinipiga kichwa au mimi labda nilimpiga kichwa. Labda katika yeye kuinama kuinuka labda akajigonga kwa bahati mbaya, lakini mimi hakuna kichwa ambacho nilichotoa nilichompiga au yeye alinipiga mimi. Mimi nilishangaa tu mtu anapiga kelele na kulalamika. Mimi nikashangaa inakuwaje hapa. Sikuweza kujaji sana, ila nilikaa mimi kuangalia nikaona hakuna chochote ambacho kilichotokea. Na vizuri zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka raundi ya mwisho Nilikuja kwenye kona yake. Ni techniques ambazo nilizofundishwa na kocha wangu. Unapokuwa kwenye kona, cheza hivi, cheza hivi, unapompiga hivi mtu anaweza akaanguka. Na ndo pale pale nadhani hata ndugu mtangazaji uliona kile kilichotokea pale. Na kila mtu aliona kwamba kile si kichwa. Na hiyo raundi ya tano sidhani kama alikuwa anazungumzia kichwa, labda sijui yeye alikuwa anazungumzia hivi, lakini hakuna kichwa ambacho kilichotumika pale, kwa sababu hatujatrain kupigana vichwa, tumetrain mikono. Ni mikono tu ambayo pale ilikuwa inafanya kazi. Nimeshinda knockout 4. Cheza na bondia mmoja Morogoro, pambano ambalo alikuwa anacheza marehemu Thomas Mashali na Francis Cheka. Nilimvunja mbavu jamaa raundi ya kwanza. Mtoto kule kule Morogoro, vunja mbavu. Pambano la pili nilicheza Bagamoyo, jamaa nilimtoa mpaka nje ya ulingo. Pambano jingine nilicheza pia wapi Morogoro Kilosa kule, naye alitoka pia nje ya ulingo. Kwa hiyo na historia ya kuwapiga watu knock out, yani nje ya ulingo, watu wawili na kumvunja mbavu mtu mmoja, na hii ya juzi mtu wa nne. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile ile siku kwanza ya pambano ilivyoisha, tulitoka tukaenda Temeke hospitali, kwa sababu vita inakuwa pale pale ulingoni. Ndio maana game inavyoisha sometimes unakuta tunakumbatiana, tunapeana mikono, ni fair play. Toka pale Temeke tukaambiwa kwamba kapelekwa Muhimbili, tukaenda Muhimbili, sema kwa bahati mbaya kwamba alikuwa kashachomwa sindano za usingizi. Kwa hiyo sikufanikiwa kumuona. Ila jana promoter, kwanza nampongeza sana promoter Sadiki Kinyogoli. Ni promoter ambaye yani mapromota wengine wamuige, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea kuanzia mwanzo mpaka sasa yupo bega kwa bega na familia ya mzee Matumla kwa kuangalia kwamba ataweza vipi na kumsaidia vipi bondia mwenzangu Mohamed Matumla. Nampongeza promoter, hajamwacha. Kwa hiyo walienda jana timu yangu, kocha wangu pamoja na wadau wangu na mashabiki wangu kadhaa, mpaka baba yake mwenyewe Mohamed Matumla kafurahi na kazungumza kwamba nyinyi kweli watu wa michezo na mimi mtu wa michezo nishapigana sana, kile kilichotokea pale mimi nilikuwepo na ni mchezo tu. Kwa hiyo amefurahi mzee, na mimi namsikilizia promoter, akaniambia kati ya leo au kesho atakuja kunifuata, nitaenda naye kwa sababu si vita mchezo, mchezo ni furaha. Ni kitu ambacho kipo, kwa sababu hata tukiangalia Manny Pacquiao amerudiana na Manuel Marquez mara tatu, mara mbili kapigwa Marquez, mara tatu kaja kapigwa KO mbaya Manny Pacquiao, kapigwa raundi ya 6 mpaka kazimia. Kwa hiyo ina maana siwezi kwa mimi kukataa kurudiana naye kama Cosmas Cheka anavyokataa kurudiana na mimi. Huu ni mchezo, mtu anapoomba revenge kubali, huwezi kujua ni kajiandaa vipi na wewe utajiandaa vipi, watu watafurahia mchezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama Mwenyezi Mungu atamjalia atarudi katika hali yake, atajiandaa, basi game tutarudiana, tutacheza na kila mtu atafurahi. Na pia nilikuwa namuomba pia Cosmas Cheka, kama mimi ninavyomuomba nirudiane naye, na yeye akubali, sababu mbona hata Ulaya watu wanarudiana mara mbili mara tatu. Kwa hiyo kama akijiandaa vizuri, akitaka kurudiana tutarudiana, sababu ni mchezo. Kwa sababu pale alipokutana na ile ngumi kali, mimi 100% nikajua kabisa huyu hawezi kuendelea na mchezo. Kwa hiyo mimi nilivyorudi kwenye neutral, yani kwenye ile kona nyeupe, nikajua kwamba yule hatahesabiwa. Yani atahesabiwa, refari atamaliza mpaka 10 alafu atuendelea. Lakini refari alipofika mpaka 8 sijui 9 naona kaendelea, refari akaruhusu tena pambano. Kwa hiyo mimi nikatoka spidi nikamwahi, nikamchangamkia. Alivyoona sasa ngumi zimemzidi, akaona sasa hapa tayari, kwa sababu sura asiyekubali kushindwa si mshindani. Mchezo huu kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Kwa hiyo alivyosogea vile, alivyoona kwamba tayari ngoma ishakuwa ngumu, refari akaja pale akamaliza pambano. Kwa hiyo baada ya kuanguka aliinuka na kuendelea. Kwa hiyo nikamwahi, na nilipomwahi alikuwa bado hajakaa sawa, yani alikuwa bado amelewa yani. Kwa hiyo nilipomwahi pale basi refa akamaliza pambano. Lakini sikujua kwamba ata float. Kwa hiyo mimi nashangilia huku nageuka hivi nashangaa mtu anapepewa. Jamani vipi? Lakini Lakini kutokana na ngumi ambazo kali, sometimes nilikuwa nampiga ngumi mpaka mimi mwenyewe mikono nilikuwa naisikia. So, kwa hiyo sikuona ajabu sababu ngumi alizokutana nazo nyingine zilikuwa kali, lakini sasa hiyo nilivyosikia kwenda Muhimbili na mimi nikaingiwa na moyo wa huruma, na ilikuwa kawaida yangu kwamba nikishinda mechi yoyote mtaani kwangu, marafiki zangu, mashabiki wangu huwaga wananifanyaga party. Mimi nikazuia, nikamwambia bwana, msifanye party, msifanye shughuli yoyote, sababu bondia mwenzangu, mwanamichezo mwenzangu yupo hospitali. Tuacheni mambo ya furaha, si shangwe, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona. Mambo ya furaha tutakuja kufanya baada ya Mohamed Matumla kupona. Baada ya tukio hili lilivyotokea, nilikutana na babake mzee mwenyewe, mzee Matumla. Nampa pongezi sana kwa sababu kaonyesha ukongwe wake na uzoefu wake kwenye boxing, na yeye mwenyewe anajua kwamba mambo kama haya huwaga sio mara ya kwanza kutokea katika mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo mzee anaelewa, ila asiojua anaona da, jamaa itaka atulie mtu yule, hajui kwamba bahati mbaya je ingenikutana mimi ingekuwaje. Kwa hiyo hii imetokea, kubwa ni kumwombea tu. Yaani kwanza kabisa mimi binafsi napokuwa na mechi popote pale ndani ya nchi, yaani siku ya mechi naweza nikasema naondoka sijui na wilaya nzima au vipi, kwa sababu naondoka na watu wengi, wamama, wazee, hii yote kwa ajili ya kuishi nao vizuri mtaani. Kwa hiyo nilikuwa nachokuwa nawaomba maboksa, mchezo huu wa boxing, mapromota hawawezi kukuona wewe una faida kama utaenda na watu watano au sita, na huwezi kupata watu 2000 au 3000 kwenda kukushangilia wewe kama mtaani unakuwa mkorofi au una mambo ya ajabu. Ishi vizuri na watu wako wanaokuzunguka, yaani wewe uwe kimbilio. Ah, yule bondia bwana mtu fulani hivi na hivi, unaenda unasuluhisha. Ndivyo nilivyo mimi, na ndio maana mechi zangu nyingi huwaga najazaga ukumbi. Mashabiki wangu kwanza kabisa nachowaambia, kwa sababu boxer mwenzangu Mohamed Matumla bado yuko hospitali na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri, kwa hiyo tuzidi kumwombea, sababu huu ni mchezo. Huu ni mchezo, yote linaweza likatokea katika fighting. Yeah.